Ni Puff Daddy, mko na Puff Daddy wa Afrika hapo, badala mdeal na Mondi. Mondi ana roho mbaya. Mbona wasanii wenyu huku Kenya tumewakubali? Alikiba anakuja ana perform, ama kuwa huku tumempokea. Mario alikuja huku akapokelewa. Fina tumempokea. Wasanii wenyu tunawapenda, Nandy. Lakini sisi hata mi wasanii wenyu nikisema huyu msanii anafanya kazi mbaya ni fact. Na mtu kama Ben Pol aliweka nguvu yake kwa wanawake akaisha. Mimi naongea, mnajua nimekaa hivi nikakuja nikagundua Watanzania ni watu wako na chuki sana. Unanipata? Watanzania yani ni watu wanachukia hadi msanii wao because amefanya kitu ya kujiendelesha. Unajua mimi nataka kuambia wabongo kitu moja. Mimi nikiongea juu ya wasanii wetu naongeanga vitu za facts. Nasemaga mambo ya production, nasemanga mambo ya marketing, yani vitu zinaeleweka, si kuongea tu kusema nachukia huyu msanii, hakuendi hivyo. Lakini unajua mimi nashangaa Watanzania wakikaa hivi waseme Kenya kuna ukabila wanachukiana. Yaani nyinyi mnaweza chukia msanii wenyu because msanii wenyu anataka kujiendelesha. Because sielewi kwa nini mnarushia Fina matusi. Unajua Fina ni mtu, badala mgoje Willy Paul atoe ngoma na Fina tujue kama Willy Paul amefanya ngoma ni mzuri ama ngoma ni mbaya. Tuanzeni kujaji wasanii na ngoma. Lakini nyinyi wa Tanzania mnachukia Fina, mnamrushia maneno, mabango, mnasema hadi hana haga. Hiyo Watanzania hapo mmefail. Mimi nawapongezanga sana na nasema hata ni wasanii wetu wengine nasemaga, hebu tuangalie wasanii wa Tanzania, ona vile wanafanya vizuri. Hauwezi tu chukia mtu maana ati sijui mtu amuagree. Chukieni mtu, semeni mtu amefanya hivi na hivi hivi na fact. Watanzania kujeni polepole, mziki haifanywi hivyo. Na hii kiburi mkianza, sababu nilishawaambia msanii wa kwanza ule atashinda Grammy atatoka Kenya. Mkianza hivi Mungu atawanyang'anya because Watanzania nimeona mmeanza kuwa na kiburi. Eh? Yaani mnamwambia Fina achana na Willy Paul, vitu mingi hazi make sense. Ambieni Fina asirudi kuwork na Otile, maana ile project aliwork na Otile ilikuwa mbaya. Kimixing and mastering vocals za Otile zilikuwa mbaya. Hiyo ndio kitu mnafaa kuambia Fina. Eh? Lakini si kuambia Willy Paul mpumba ni as it make sense. Unajua, as much as Willy Paul ile siku alifanya vibaya kusema ngoma ya Rayvanny ni takataka, but mnafaa kuelewa Willy Paul alikuwa na hasira. Kitu ingine mnafaa kuelewa Watanzania, Diamond ako na dharau. Diamond ako na dharau, sawa? Diamond ako na dharau na Willy Paul amesaidia wasanii wa Tanzania namba moja ku break huku Kenya. Willy Paul amemsaidia Nandy. Nandy Willy Paul ndo amefanya naye ngoma, ngoma ikakuwa kubwa huku Kenya, ikakuwa kubwa Tanzania. Mbona hiyo mnasahau? Kabla Willy Paul aanze kuconcentrate na wasichana na kuvuta manager. Yaani kabla Willy Paul, kuna wakati Willy Paul alikuwa na focus. Kabla kiburi mwingie, avute manager na aanze kupenda madada. Si Willy Paul amemsaidia Nandy? Na hiyo ndo kitu Fina anataka. Unajua Fina ni msanii ule, ukiangalia sahi Kenya, wale wasanii kama mtu ako na show kubwa ataita nani? Ataita Nandy ama ite Zuchu. Sasa Fina anajaribu kubreak huku market, unaona, lakini Fina hajui vile kubreak market because Fina ameendea mtu mbaya, aliendea Otile, Otile ameisha. Unaona, unajua hii ya Willy Paul ndo tunagoja tusikie kama project ni mzuri ama project ni mbaya, maana Fina hawezi fikia BN because Chiki hawezi kubali BN work na mdem. Unajua ule ni manager wa ma feelings. Lakini nikiwauliza Fina angefanya kolabo na BN ingekuwa ngoma kubwa sana. Na ndo maana alienda kwa Otile, Otile kagonga nje because ya mixing ya vocals. Hii ya Willy Paul tugoje tuone. Lakini mimi nimestuka ndo nikasema ha, ndo maana hata unasikianga stori zingine wa Tanzania wanauana. Maana unajua sisi wa Kenya kitu moja mnafaa kugundua, sisi wa Kenya wa Tanzania tukienda kwa streets ama tukiwa na vurugu haikuangi ya ukabila, inakuanga nchi yetu haiendi vizuri.
Hiyo ndo kitu kila saa mkituona tuna maandamano ama nini, tunapiganiaga nchi yetu. Unaona? Mambo ya kupigana ukabila hiyo sisi hatunaga. Wanasiasa ndo wanaweza kuja waongeongee waongee hiyo mambo ya ukabila, lakini tukikuja kwa ground, sisi watu majenzi, sisi ni watu tumehustle pamoja, tumetafuta hela, hatuwezi pigana hiyo ukabila, tulimaliza. So jueni kutofautisha, mkituona kwa street mjue watu wanaandamana nchi yao iende mbele. Maana hata sisi tunaandamana, unasikia nchi imesimama siku mbili, lakini bado nyinyi hamwezi tufikia. Maana nyinyi hakuna vita mbaya ile nimeona Tanzania, mnapiganaga vita ya wivu. Vita yenyu ni ya wivu, vita yenyu ni ya chuki. Sisi tunapigana na serikali, nyinyi hampiganagi na serikali, nyinyi mnapiganaga wenyewe kwa wenyewe. Maana nikiangalia hii mambo mmeambia Phina, si mambo ya kupendeza. Na ndo mimi nataka kuambia Tanzania, jueni kutofautisha facts. Yaani vitu ukiangalia hivi zina make sense. Jueni kutofautisha hizo na vitu za ufala. Maana ati usishike Willy Paul alikuwa na hasira, na kwa Rayvanny angefanya hivyo. Lakini kwa Mondi, Diamond deserves everything alipata hapa Kenya. Maana Diamond ni msanii, hako na kiburi, hako na roho mbaya, na Mungu atamlipa hapa hapa duniani. Mimi nashindanga nimewaambia Diamond ni mtu sawa, anamnyanyasa Zuchu. Hizo ndo vitu, mbona msiende kwa nini kwa page ya Diamond muandike mtetee Zuchu? Lakini unajua pia mwezi mtetea Zuchu, maana Zuchu pia akili yake ni ndogo. Watanzania amkeni. Vitu kama hizi za ushebedu shebedu ndo zinafanya hata muendelei, ndo zinafanya argument yote ikitokea juu ya Tanzania na Kenya, tunawaambia amjui Kiingereza ndo maana hamwezi fikiria. Maana hizi nikiangalia yani mnamdiss Phina. Phina anajaribu kuingia kwa market ya Kenya. Hiyo ndo kitu Phina anajaribu kufanya, ni vile tu hajapata watu wanamdirect vizuri, lakini that is what Phina is trying to do, kubreak aingie kwa hii market ashike. Na ni kitu itambenefit, na ni kitu itabenefit nchi yenu. Sasa sijui hizi mabango na hizi ufedule na hizi ushebedu zote mnaleta ya nini? Ni chuki. Wacheni chuki. Gojeni ngoma itoke tusikie Willy Paul ameimbaje, tujaji hivyo. Gojeni ngoma itoke tusikie songwriting ya ngoma iko aje, tujaji hivyo. Like wacheni tujaji vitu na facts. Hii kiburi mnaanza ati mnaanza kufikiri mnaongea ongea, hakuna maana. Hata ilimeandikwa kwa kitabu changu cha Sauti ya Ground, ni msanii wa Kenya atashinda Grammy wa kwanza. Badala sasa hivi mngekuwa mnajitahidi mseme Sauti ya Ground ashasema ni msanii wa Kenya atashinda Grammy wa kwanza, tutafanyaje ndi sisi ndo tushinde? Yaani nishawaambia kitu kinakuja, nishawaambia kuna upepo mzito inakuja kupiga wasanii wenyu. Nyinyi badala mu work on that, kazi yenu ni kamdomo huku na huku na huku. Mambo haifanywi hivyo wabongo, mambo haifanywi hivyo ya hekima, mambo ya utu uzima haifanywi hivyo. Na waonya, wachaneni na Phina, wachaneni. Hata kama Willy Paul ni mtu wa kifedule, Willy Paul kwa Mondi alikuwa right. Mondi ana kiburi na nyinyi mnamjua Mondi amemfanyaje Rich Mavoko, Mondi amemfanyaje Harmonize. Harmonize alikuwa analia kama si the late Magufuli amsaidie. Lakini nyinyi hiyo yote hamuangalii, kazi yenu ni porojo, chuki haina maana. Mimi kama Sauti ya Ground, mimi hadi napongezwa na watu wa Rwanda, napongezwa na watu wa Burundi, napongezwa na watu wa Kongo. Na watu wa Kongo nawaambia piganeni, tuko pamoja strong, because wanasema mimi ni international fact checker, yani mimi siropokwi. Hata mziki zenyu nikisema msanii kama Ben Pol alisha kwa nini? Ben Pol alianza kufocus na wadada. Unajua nguvu yake yote ilienda, alinyang'anywa nyota na ule msichana Mkenya. Yaani mimi naongea facts, wasanii wenyu wale wanaisha. Tukiangalia mtu kama Rayvanny, Rayvanny ni mtu ameisha, maana music school haendi, ako na kimoja tu ile high pitch. Rayvanny ni kama Bahati, lakini ule ameomoka. Watanzania kaeni chini muangalie vitu na facts. Nikiona mnaagi hivi najua kumbe hawa watu kweli hawana akili. Unajua ni ukweli, mtu akisoma Kiingereza akili anazipata kifrani fulani, lakini mtu asiposoma Kiingereza akili hana maana. Hizi ni unajua Watanzania mnaongea kama watu wa kijiji.
Mwacheni na Willy Paul, huyo fara. Yaani mnamchukia mtu wenyu, msanii wenyu hule amefanya ngoma kubwa, sisi ni wale. Imevuka boda, imekuja Tanzania. Huyu msanii wenyu anajaribu kubreak market huku na anaona ni kama Willy Paul anaweza mfungulia hiyo njia, but hapo amekosea. Ameendea Phina angeendea wasanii, anaendea wamfungulie huku njia. Unaona? Because hiyo ndo kitu Phina anajaribu kufanya, kubreak market ya Kenya. Unaona? Hata kama hajaendea ule mtu atamfungulia huku hii market vizuri, but anajaribu. But hata point yangu si kufungua njia. Point yangu ni yani, amuoni huyu ni msanii wenyu, ule atawa make proud mziki yenyu. Wacheni kufikiria kama watu wa kijiji wa Tanzania. Hii ni ombi nimewaomba. Wacheni kufikiria kama watu wa kijiji. Wacheni kufikiria kama watu wa kitambo. Unajua? Wacheni kufikiria kama mabongo lala. Wacheni tu watu. Unajua mimi najua Tanzania ni kubwa sana. Kuna watu wa Dodoma, watu wa Singida, watu wa Mwanza, watu wa Mbulolo, watu wa Arusha, watu wa Mererani, watu wa Moshi, wapi sijasema, watu wa Musoma, watu wa Rock City Mwanza, nimesema Mwanza. Yaani Tanzania ni kubwa. So wabongo ndo wanakuanga na kierere. Wacheni kufikiria kama mabongo lala. Kuna watu wa Kigoma, my town, Kigoma, aye Kigoma, chanju chinjinje, ishona mamusheno. Watu wacheni kufikiria kama mbongo lala. Nataka kuwafundisha na mimi wa Tanzania mimi nawapenda. Na mimi napenda wasanii wenyu. Ndio maana nataka kuwafundisha kufikiria na facts. Mkiangalia kama ile siku BN Mario amepanda stage. Najua Mario amejaribu unajua kitu ile ilifanya Mario alemewe. Mario alikuwa anajaribu kuimba na kucheza. Hiyo ni kitu Mario hajazoea. Mario ameishiwa na pumzi. BN ndo ameingia akamsaidia. Hadi watu wanajua, watu wakaona Mario ameshindwa kabisa. BN akakuja akamtetea Mario akasema hapana, achaneni na Mario. Yaani hadi BN lakini BN amevuta mavitu sana, lakini hata kama amevuta mavitu maganja anafaa kusahau. Unajua ganja inafanyaga mtu asahau. BN asahau, anatetea msanii wenyu. Nyie muone vile tunawapenda, lakini nyinyi kiburi kimeanza kuwaingia na hiyo itamaliza mziki yenu. Mtu kama Mondi, hata mkienda huko Tanzania, nyinyi mnajua Mondi mnafiki, Mondi mkatili, Mondi mchoyo, lakini bado mnataka kumprotect. Na hata inasema Watanzania, wacheni niwaambie kitu moja, mzazi yoyote ana protect mtoto wake na mtoto wake anafanya mabaya, eh? Ana mtoto wake anabakingi amenyoshwa na dunia, alafu mzazi pia ananyoshwa na dunia. Lakini hata si wafanye hivyo. Wacha ni najua ukipoint hivi mtu vidole tatu zinanipoint. Wacha niwaambie hivi, Mungu atawanyosha hiyo kiburi. Maana hii mziki, nyota ya mziki ilikuwa Uganda, mnakumbuka vizuri, ikakuwa Kenya, imeenda Bongo, Bongo ndo imekaa. Lakini si nyinyi wa Tanzania mfikiri mko special, hamko special, ni kazi. Kando ya kazi, mtu yoyote ukileta kiburi, kiburi kinaangushanga wafalme. Nyinyi ni nani nyinyi? Nyinyi ni nani? Kiburi kinaangusha wafalme. Nyinyi kitu mnajua ni kuvuta kitu cha Arusha. Nyinyi ni binadamu. Sasa mwacheni chuki. Nataka kutuma Mtanzania yoyote ule amechukia Phina, pita hapo Arusha pale kwa kiwanja, kuna jamaa yangu pale anaitwa Rajabu pale, ako hapo kwa kiwanja Arusha, mwambie akupe kitu moja cha Arusha. Zinafungwanga zile zinafungwa kwa brown paper ya brown inatoshana hivi, kitu kia Arusha kimefungwa kwa kitu ya brown. Sasa hivi sijui imekuwa shilingi ngapi. Piga kitu ya Arusha moja, chuki itoke. Hiyo ndo dawa naweza. Unajua nyinyi wa Tanzania nimeona nyinyi wagonjwa. Sasa nataka kuwapatia prescription ya dawa. Piga kitu cha Arusha moja, pap, chuki iende kabisa. Tutaki chuki, hatutaki chuki, tunataka facts. Hiyo ndo nasema na nitazidi kusema, hatutaki chuki, tunataka facts. Msanii akifanya kazi mzuri tunaangalia na kazi amefanya. Msanii akifanya kazi mbaya tunasema ni kazi amefanya ni mbaya, amekosea wapi? Msanii hajaandika wimbo mzuri, amekosea wapi? Msanii ana mixing and mastering mzuri. Maana ile album ya hii pia Zuchu, ongeeni juu ya hiyo, imeflop because writing ya Zuchu, melody ya Zuchu ni same.
Na Chibudi anamstress Zuchu. Zuchu hawezi kaa hivi ametulia andike ngoma vizuri. Maana ya Diamond. Hizo ndo vitu mnafaa kuwa mko kwa Diamond. Wachaneni na Fina. Fina msanii anataka kuingia Kenya vizuri, ako na vision, lakini watu wana work nao, Fina hatafika pale anataka na hao watu wana work nao. Hiyo ndo point. Unajua hawa watu nimemwona na Otile, Otile kagonga, Otile alikuwa shaisha. Nimemwona ameenda kwa Willy Paul. Najua kitu Fina anatafuta, lakini hatapata pia kwa Willy Paul. Najua hiyo mziki Fina anatafuta, but anaweza ipata hapa Kenya, lakini kwa hao watu wanaenda kwao, unajua na hizo writing Fina hatapata hiyo kitu. Kuna watu Fina akiwork nao hata kama si BN, because BN Chiki ako insecure sana. Unanipata? Hata kama Fina hata work na BN, kuna watu Fina akiwork nao mziki yao ina hit leo na inapiga Bongo na inapiga Kenya. Lakini nyinyi wa Tanzania mmekaa tu hivi, mmenunua data, mnaitangaje bando, meunga. Unajua bando huko shilingi 5 ya Kenya kununulia bando ya wiki moja Tanzania. Mmeunga na shilingi 5, shilingi 50 ya Airtel cheap. Mko kwa nyumba zenyu vibanda vibanda hivi vya kifedule, mna hate on Fina. Mbona mnakuwa watu mabongo lala? Mna hate on Fina. Msanii wenyu ule ametoa ngoma sisi ni wale tumeikubali hapa Kenya. Wacheni chuki hazina maana. Sawa? Wacheni chuki hazina maana. Na huu ni mwezi wa Ramadhani. Na wengi wenyu ni huko ni Waislamu. So tupendane hata kama mpendi mtu, chukia mtu na facts. Sema mtu simpendi, na reason why simpendi, ameenda studio akafanya hapa na hapa na hapa. Wacheni tu kuwa watu kama manzi, manzige. Mnakuwa tu watu wa kifedule fedule. Hiyo wacheni, nimewakataza na sitaki. Na Mtanzania yote ndasikia akisema hivyo nitadeal na wewe. Mimi ndo sauti ya ground, msahau. Information napokea kutoka Tanzania, Rwanda, Uganda. Muona mambo ya Master J, najua Master J ashaanza kuwa mlevi na nimemkanya aache kuropokwa. Sawa?